Kwa jina naitwa Elena Rafaeli Mgopa, natokea Machame.
Ndiyo.
Namshukuru Mungu, nilikuja hapa. Leo ni mara ya pili kufika hapa.
Katika mara ya pili umeona nini Mungu akifanya?
Nilivyokuja mara ya kwanza nilikuwa na shida sana, naota ndoto mbaya sana. Lakini nilivyokuja juzi, namshukuru Mungu zile ndoto zimeisha.
Ndiyo.
Na nilikuwa nakula udongo mpaka naweka akiba ya usiku saa 8 naamka nakula.
Ehe. Ehe.
Sipokula udongo nakula mchele mwingi mno au sukari.
Ndiyo. Ehe.
Lakini tokea nimefika hapa namshukuru Mungu hilo tatizo limeisha. Na juzi kabla sijafika hapa yule mtesi wangu, yani sijui alijua kwamba nakuja huku, akaanza kunipigia simu. Hata jana alikuwa anasumbuka sana kupiga simu usiku. Na juzi niliua panya pia. Panya nilikuwa nikilala na naumwa, kiuno kinaniuma, siwezi kugeuka, siwezi kuamka kuomba.
Ndiyo.
Lakini juzi nimelala nikaamka nikaomba. Nilivyorudi kulala yule panya nasikia analia chini ya mto. Kuangalia sio chini ya mto, ni chini ya godoro. Kuangalia hivi nikamchukua fimbo nikamuua.
Wacha.
Nilivyomuua nikalala vizuri, na sasa hivi siumwi tena kiuno. Namshukuru
Mpigie Yesu makofi. Shangilia kwa Bwana. Labda unang'ang'ana kuchukua maiki ya nini? Labda utuambie mwanangu.
Ndio.
Ulikuwa umeokoka ama hujaokoka? Utuambie.
Nimeokoka sana.
Ulikuwa umeokoka. Hebu weka vizuri wakusikie. Ehe.
Nimeokoka sana.
Maana ya kuokoka sana maana yake nini?
Yaani nilikuwa napenda maombi, napenda ibada.
Lakini bado changamoto yako ilikuwa bado iko pale pa.
Pale pale.
Na nimesikia shetani anasema umezunguka kweli. Oh, hapa kanisa hili hivi. Hebu tuambie hapo.
Ni kweli nimezunguka.
Ehe.
Yaani nikielezea hapa ni mpaka kesho.
Wacha.
Ndio. Nimezunguka sana na nimeteseka ilivyo. Lakini namshukuru Mungu, amani, nasikia amani rohoni kwa sababu nilikuwa sina amani mpaka najiogopa mwenyewe.
Ndio.
Nilikuwa yani najiogopa.
Ni kweli mwanangu. Ni kweli mwanangu.
Lakini namshukuru Mungu tokea nimefika hapa na amani.
Nilikuwa wakati ukiwa pale.